Na tukisonga mbele ni kwamba wito umetolewa kwa viongozi wa makanisa na wahubiri kujitoza kwenye shughuli mbalimbali na miradi itakayowawezesha kupata riziki kama njia moja ya kujiondoa kwenye lindi la umaskini kando na kuhubiri. Ni wito wake padri wa kanisa Katoliki parokia ya Naitiri eneo bunge la Tongaren Frederick Ochilong akizungumza kwenye kijiji cha Marakaru wadi ya Milima kwenye hafla ya Merry-go Round aliyoibuni ili kuwawezesha walimu wa kanisa hilo maarufu katekisti kujitoza kwenye miradi mbalimbali itakayowafaa maishani na kupata pato la siku kando na kuhubiri.
Kuweza kulea familia zetu na pia kujimudu katika maisha.
Ninaenda kununua shamba na haya ni maendeleo mazuri.
Na pia maboma zetu kabla Father akuje, kama walimu kweli tulikuwa tuko nyuma, lakini sisi tujimudu tuende mbele, na pia tunapotangaza Injili watu tunaona ya kwamba wameanza kutuheshimu. Tukipita mahali mtu anakupea heshima, lakini nafasi hiyo ilikuwa hata ukipita mahali mtu akijua wewe ni mwalimu katekista, hata anaweza kunyima kiti ya kukaa. Lakini saa hii tuko na heshima kubwa sana kupitia kwa hii mradi. Asante sana.
Na tuko na mradi ya kuwainua ili waweze kupeleka watoto wao kwa shule. Na walimu wanapofanya kazi ya Mungu na hawajiwezi, ni vigumu. Bila hata makanisa mengine tuko na nafasi ya kuunganisha watu wa Mungu. Tuko na wakati pia ya kuangalia wachungaji ili wanapotufanyia kazi nzuri ya kutuombea, kuhubiria kila Jumapili, kusimama na sisi wakati wa shida na wakati wa raha, pia wanajihisi kwamba wako nao pamoja katika jamii. Watoto waweze kuenda kwa shule. Jamii yoyote ambayo wanadhamini elimu, jamii ambayo inaona mbele. Jamii ile ambayo hawadhamini mambo ya elimu, jamii ile ambayo haiendi mahali popote.